Mungu anatubariki, lakini ikifika ni wakati wa kwenda kwa nyumba ya Mungu tunajipata na visababu. Bwana Yesu asifiwe. Tukagia ciĩgwatio atĩ indo ici ndaheo nĩ Ngai itingĩigana. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kutumia hawa watumishi wa Mungu wanne kama watu ambao tunabarikiwa tukiwa huko nje. Wiki ng'ima nĩ tũrathimĩtwo. Bwana Yesu asifiwe. Na mũndũ ũrĩa marathimĩte rĩ nĩ Ngai, no rĩu ti Ngai, no tũkũmũtolea. Bwana Yesu asifiwe. So fungueni mkate. Bwana Yesu asifiwe. So huyu ni Mungu anatupa zawadi. Bwana Yesu asifiwe. Anatubariki. Na si lazima ikuwe ni pesa, hata afya ambayo uko nayo ni kitu ambacho unafaa kushukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ikifika ni siku ya kuingia kwa Mungu, kwa nyumba ya Mungu, kuja kushukuru Mungu, unakuwa na vijisababu. Bwana Yesu asifiwe. Naye huyu atakuwa ni mtumishi wa Mungu, ako pale kanisani amengojea watu wakuja wamletee mali ambayo Mungu amewabariki nayo. Lakini wacha tuone, sijui kama nitapewa sahani. Nitapewa sahani.
Utapata.
Tuna chukua nne. Haya, wa pili achukue nne. Wewe usimame hapo. Yes. Yes. Kwenda. Au usimame. Ah, acha tupate mwingine. Kuja. Dad. Kuja hata wewe tukuongeze hapo. Basi ingia hata sisi. Umebaki mbili. Kuja. Hawa watu vile ambavyo tukienda kanisani na kile mkitu ambacho Mungu ametubariki nacho, vile ambavyo tunafanyana. Bwana Yesu asifiwe. So mtu wa kwanza anakuja kanisani akiwa amefurahi, anatolea Mungu, anamshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na anakuja anatoa akiwa amefurahi na anagawa vizuri. Anatoa, yes, anatoa 10%, anatoa half of what Mungu amempatia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wa pili ambaye anakuja kanisani, anakuja amekiwa amelalamika. Huyu mtumishi wa Mungu anaitisha kila wakati, ona tuwe waheire, iti Ngai ũraheire, aragĩeterera kĩ? Agoka akauma nja kuja gwetio sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Then wa pili, wa tatu anakuja kanisani, Mungu amembariki na kila kitu, lakini akifika hafuati maagizo ya Mungu. Yeye anatoa lakini hatoi according to the teaching. Anatoa moja badala ya mbili. Huyo mwingine anakuja wa nne kuja, lakini hata kile ambacho Mungu amempatia amegawa. Yes, anampatia kadogo. Haha nĩho tũkoragwo na ga 50. Saturday nĩ mũthenya wa gwetha tũ 50, nĩguo tũgoka tũhekanĩra atĩ wĩna tũ 50 ũngĩcemania na andũ nduka-inĩ bunjia bunjĩra tũkorwo twĩ tũ 50. Bwana Yesu asifiwe. Nginya tũkoini, nginya ciana citũ tũcibundithĩtie kũhota kũbũra. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna mtu mwingine wa tano ambaye anakujaga hata anajua kanisa kunatoleagwo, lakini akifika hakuna kitu ambacho anampatia Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Hayo.
Makofi. Tuwapigie makofi.
Rudia tena.
2 Corinthians 9 inaanza 10 na tunasoma mpaka 11. Nayo inasema hivi: na yeye ampeaye mbegu mwenye kupanda na mkate uwe chakula, atawapa mbegu za kupanda na za kuzidisha, naye atawaongeza mazao ya haki yenu. Bwana Yesu asifiwe. 11 inasema mkitajirishwa katika vitu vyote, mpate kuwa wakarimu ama na ukarimu wote, Upatiao Mungu shukurani kwa kazi yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tukibarikiwa, tukikuja kwa nyumba ya Mungu, tunafaa kutoa ili kazi ya Mungu apewe sifa. Watu wakiangalia ile kanisa wanasema kwamba wale watu wamebarikiwa, na ndiyo hiyo kanisa inaonekana imesimama. Watumishi wa Mungu wanaonekana wamesimama kwa sababu Mungu amewatumia watu ambao wamebarikiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka kufunza mambo mawili matatu kutokana na hili neno. Thanksgiving, tithing and offering go together. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tithing, thanksgiving na offering.
Tithing.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna thanksgiving, kuja kusema asante Mungu, asante Mungu kwa kuniinua, asante Mungu kwa familia yangu, asante Mungu. Lakini unafaa ukumbuke kwenda kwa Mungu kusema ni shukrani, lazima ukuwe na kitu tangible. Bwana Yesu asifiwe. Usikuja hapa kusema asante ukiinua mikono, lakini hakuna kitu unapeana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hawezi kubariki na unakuwa na shukrani, hakuna kitu umepewa. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna mambo manne ambayo tunafaa kujifunza wakati tunatoa. Kitu cha kwanza, we acknowledge his goodness. Tunatambua uzuri wake. Ati hivi vitu vyote tuko navyo ni vya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati tunapeana, tuna acknowledge, tunatambua Mungu, tunamwambia Mungu, hizi vitu zote umetupa, hawa watoto umetupa, hii mali ambayo umetupa ni yako. Bwana Yesu asifiwe. We acknowledge. Jambo la pili, we celebrate his provision. Tunasherekea kupata kwake, tunasherekea kupewa na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ndiye ana provide, tunasherekea. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unapeana mali yako kwa kanisa ama kwa utumishi wa Mungu ama kufanya jambo ambalo linainua neno la Mungu, wewe una celebrate yeye ndiye ambaye amekupatia. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tatu, na hili ni muhimu sana, we invest in his kingdom. Bwana Yesu asifiwe. Tuna invest, unaweka kama unaweka share, una deposit pesa kwa bank. Ukikuja kuweka pesa hapa kwenye madhabahu ni kama pesa umeweka kama investment. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wa shida utakuja kurudia Mungu, mwambie, kumbuka Mungu, kuna kitu nilikufanyia. Kumbuka wakati ambao nimefika mwisho, kuja unisaidie. Bwana Yesu asifiwe. So we invest. Lakini kuna Wakristo wengi, pesa ikiingia kwa mfuko Mungu amekupatia, ikitoka ni mambo yako peke yako. Hii pesa ikitoka ni mimi naenda kununua kiatu ama trouser ama blouse. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna pesa yako hata shilingi moja inatoka kwenda kufanya kazi ya Mungu. Hakuna. Wewe zako zikiingia ni mimi, ni mimi, bibi yangu, watoto wangu, shamba yangu. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la mwisho, na hili ni very important, to overcome idolatry, to worship things. Bwana Yesu asifiwe. Na nikasoma pahali, wakati unapeana kitu chochote ambacho unapeana, hiyo inaoneshana ya kwamba umeenda juu ya kuabudu indo kamũgũnda gaka gakwa Ngai no oke akwĩre kaneane, no ũngĩona ndũrahota gũkaneana kaukaja kamũgũnda kau ke igũrũ rĩaku na nĩko nĩ ũrakaworship, nĩ gakai gaku. Bwana Yesu asifiwe. Ndũngĩneana ngiri kanitha ũke ũigĩrĩre ngiri ĩyo nĩ gakai gaku, ũmĩnyihagĩria tondũ nĩ ũrona kangĩthiĩ niĩ nĩ ndathira. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anatu encourage tutoe kwa kanisa ili tusi worship mali, vitu za dunia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pastor Alex akari karĩa gaku Ngai no akwarĩrie heana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndĩthiaga na kĩ?
Eh.
Eh?
Mm.
Kai niĩ mũtumia wakwa rĩ, tũrĩthiaga magũrũ.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Koguo akari kau rĩ ke igũrũ na nĩ ũrakona gũkĩra kuona Ngai.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Na ambaye anapeana mbegu za kupanda na ambaye anapeana mkate kama chakula atakuja kukuprovidea.
Mm. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka tusimame, tujitayarishe na mali yetu, tukuje tumtolee Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Eri wahonirie ngoro yakwa. Gũtirĩ kĩndũ kĩega ingĩhoya njage, tondũ wĩ mũheani wa indo ciothe njega, na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũrĩte hinya. Igũrũ rĩa maũndũ mothe we wĩ Ngai, wĩkaga magegania, ũiyũrĩte hinya, na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno, nĩkũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũrĩrĩri.
Enda mbele za Bwana uambie Bwana.
Maliza, unaweza keti.
Mm. Mm. Nĩnjũĩ kũ operate. Mm.
Naona my brother, songa tu kae hiyo, kuna kiti hapo, na hata wale wamekaa na yule ndugu yangu mwingine, kuna viti zingine pale. Songea hiyo ya mbele. Kujia hiyo plastic hiyo. Kujia tu mbele. Asante sana. Kwanza niseme ni asante kwa Mwenyezi Mungu kwa sababu ya kutupatia nafasi siku hii ya leo. Amen. Wanasema ya kwamba nilifurahia nilipoambiwa niende nyumbani mwa Bwana. Nami pia nina sababu zote za kufurahia. Kwa sababu leo nimeingia katika hili kanisa na mama umefanya kazi mzuri. The church is very smart. Situmpigie makofi na wanakanisa hili.
Kanisa liko sawa na inatukuza jina la Bwana. Na Mungu akubariki sana. Inakuwa ngumu saa zingine kuhubiri kama babako amekaa. Naomba Mungu anipatie neema. Bwana asifiwe. Our Reverend, we love you so much together with our mom. Mungu awabariki. Kukua kwenu hapo ni utukufu wa Bwana. Na tunahisi tuko chini ya neema na kibali ya Bwana. Wachungaji wenzangu, Mungu awabariki. Pamoja na wale ambao ni wasaidizi wetu nyumbani, Mungu awabariki sana. Najua time itakuja tutaongea. Amen. Siko vizuri, that is sifai zaidi ya wale ambao wamekaa, lakini najua ya kwamba ni kwa neema ya Bwana ambayo Mungu amenipatia nafasi ili tukapate kufundishana jambo kidogo. Kunaye nyimbo ya Kikuyu kinanibariki na ndio tutajifunza leo. Amen. Usijali vile nitatamka maneno kwa sababu zinaweza toka madogo. Zinaweza toka hapo kama sio nzuri madogo zanio, si ndio? Lakini zikitoka wewe utarekebi.
Rekebisha.
Nekwendete mwathani, nekwendete.
Nĩngwendete Mwathani na ngoro yakwa ĩkamwenda.
Nataka uimbe hiyo nyimbo kama itoke ndani ya na itoe sauti.
Sauti.
I want to charge you, Pastor Eunice, in the name of the Lord, lead us in that song. Just a chorus. Vile tumekaa tu. Lead us singing that song.
Ndĩmwendete Ngai ũyũ wa kĩroho, ndĩmwendete Ngai ũyũ wa kĩroho, ndĩmwendete, ndĩmwendete Mwathani na ngoro yakwa ĩkamwenda.
Yeah. Hallelujah. Umemaliza? Haya, wacha tuachie hapo. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndiyo nyimbo tutajifunza nayo. Na nashukuru Mungu kwa sababu mtumishi wa Bwana Pastor Kiboya alipokuwa mahali hapa ametufundisha kuhusu kukubali Mungu akutumikie katika udhaifu wako. Unajua hizi udhaifu zetu saa zingine zinafika mahali zinatuzuia kupenda Mungu kwa kiwango ambayo inastahili. Maana unaweza jiangalia na uone ya kwamba 1, 2, 3 nimepungukiwa. Na mtu ajiseme ya kwamba jinsi ambavyo nimepungukiwa mbele ya macho ya binadamu ya kawaida, ndiposa hivyo hivyo nimepungukiwa mbele ya Mungu. Kwa hivyo upendo wa Bwana haiwezi ikatoka ndani ya moyo wako ikiwa na ile nguvu ambayo inastahili. Wale ambao wanijui, naitwa Pastor Frederick Ngalo, pastor pale CFF Mount Zion Kahuruko. Amen. The love for God. That is our topic. Hiyo ndio tutafundisha. Love for God. Love for God. Neema ni tofauti wapendwa. Pastor Mwaniki, hiyo kitu hata mimi nitakuita ukuje ueleze vizuri, ubeba mikate kama moja mbili, tuwapatie watu kadhaa. Bwana asifiwe. Unajua neema ni tofauti. Mwingine amepewa neema kutoa watu kwa matope, kutoa huko msitu walete. Wakishaleta kanisani, mwingine ana amefundisha hiyo matoleo vizuri na nimebarikiwa. Love for God. Nataka ujue kuna upendo aina mbili. Kunaye upendo wa Mungu, the love of God, na kunaye the love for God. Hizi ni vitu viwili tofauti. The love of God, upendo wa Mungu ilidhihirisha wakati ambapo wanadamu walikuwa wauawe wote waishi. Wakati shetani alidanganya Adamu na kufanya binadamu wafukuzwe karibu na uhusiano pale bustani mwa Edeni. Maana mimi na wewe tunajua ya kwamba katika fikira na katika mawazo ya Mungu Ilikuwa ya kwamba binadamu aishi milele, maana hiyo ndiyo sababu alipuliza pumzi yake. He breathed his breath kwa binadamu. Hiyo pumzi haikufaa ikatike, ilifaa iendelee kudumu na binadamu aishi milele. Lakini kwa sababu ya uongo wa adui, shetani akaingia na akavuruga ile mpangilio ambayo Mungu alikuwa nayo. Ikawa chungu ndani ya moyo wake ya kwamba yule ambaye nimempatia pumzi yangu kama sasa anaisha duniani. Ikawa ya kwamba anafaa akuje akakomboe. Unajua kama msomi wa Biblia ya kwamba haikuwa rahisi. Ni yule wa kukuja kukomboa haikuwa rahisi ajitolee. Waserafi na makerubi walikataa. Wazee 24 wengi wote walikataa. Lakini Biblia inasema, ninapoisoma katika kitabu cha the book of Luke, not Luke, John 3:16. Biblia inasema vizuri ya kwamba kwa jinsi hii, hiyo jinsi ni vile ambavyo watu walikuwa wanateseka, jinsi ambavyo watu walikuwa wanaangamia. Kwa jinsi hii huyo Mungu ndio akafanya nini? Akatoa. Inamaanisha upendo wake ilidhihirika mahali pale. Kwa hivyo yeye alifanya pati yake, na upendo huo bado tunazidi kuiona katika maisha yetu. Tunazidi kuenjoy the gift of life. Tunazidi kuona kama Mungu anatupigania kwa njia moja ama nyingine. Kwa hivyo upendo pande yake tumeona kama alifanya upendo na bado anazidi kuyatekeleza. Swali liko pande yetu. Maana nimesema upendo iko mara ngapi? Mara mbili. Kunaye ya msalaba ya Mungu ambayo alifanya na alitimiza. Amen. Na ile ambayo iko kwa upande yangu, sasa hapo ndipo kunaye kizungumkuti. The love for God. Maana katika dunia hii tunaishi, statistic inatoa ya kwamba kunaye mabilioni kadhaa ambao wanajiita Wakristo wanaoabudu Yesu kama mkombozi wa maisha yao. Lakini mara nyingine nakaa chini na tafakari, naona saa zingine Wakristo wengi wanakaa kama huu mti wa cactus tunaona ina grow hapa, ambapo unaona ikitoka chini inatoa matawi. Amen. Matawi ziko mingi na inasambaa hadi branches ziko, hadi iko na mzizi, iko naye chini. Lakini unapoangalia huo mti wakati ambapo mvua haiko, nini inafanyika? Matawi inaanza kufanya nini? Kuanguka. Ambapo mti ambao uliacha kama imesimama vizuri na matawi, sasa inakaa ni kama ni kijiti kimesimamishwa. Vivyo hivyo unakuta maisha ya Wakristo wengi inakuwa hivyo, wakati ambapo wamesukumwa, Reverend, kwa sababu hautanijua vizuri kama vile Boni Mwaitege anaimba ya kwamba utanitambuaje kama nimeokoka? Utanitambua kwa matendo. Haleluya. Utanitambua kwa nini? Kwa matendo. Na anaimba anasema ya kwamba tazama nini? Matendo itakutambua kama nimeokoka. Haleluya. Unajua Ukristo halisi haijulikani wakati draw imejaa jam na blue band. Wakati mama, unajua saa zingine huwa naona hata kwangu Bwana Yesu asifiwe. Sisemi vibaya mama, niruhusu tu nitumie mfano wenu. Uko hapa naheshimu sana kiti chako. Lakini unakuta sometimes wakati jikoni inaanza kukauka, hapo ndio utajua ulioa nani. Hapo ndio utajua ya kwamba hey, huyu binti wa Murang'a ako na true colors zingine zinatoka tu. Sasa maswali zinatiririka. Huko mahali ulienda hukuona, huko mahali ulienda haikufanyika hivi. Na kwa sababu unapata kunaye kitu kimekauka. Na hata sisi wazee wakati wale tunaanza kutoboka, zamkasha zingi, mama, hapo utatujua. Juu sasa kunayo degree ya ukali fulani ambapo itatoka ambayo haitakuwa normal, haijakuwa kawaida wakati kuna flow of cash. Amen. Vivyo hivyo unakuta wakati wa Mkristo anaendelea vizuri, vitu vyake inaenda vizuri vile amepanga.
Sasa hiyo sasa kwa mdomo yake anasema kwamba ne kwendete Mwathani, na naimba akiruka. Hata in the church you can see it, pastor. Yes, hata mshirika utamuona zakati huwa anaruka to the top because things are moving well. Mambo inaenda vizuri. Lakini wakati vice versa inakuja, unaona sasa kama anaanza kujikunja. Nani? Nini inafanyika? Niko tu Kristo. Bado nimeokoka. Lakini ndani ya moyo wake anajua ya kwamba upendo wa Mungu, yani upendo wake kwa Mungu inazidi kuisha, inazidi kupungua, inazidi kudidimia. Hiyo ndiyo nimesema ya kwamba leo naomba Mungu tukimaliza our Reverend akiomba nasi, uombe Mungu ya kwamba kama kunaye mahali ambapo upendo wako kwa Mungu inadidimia, kwa sababu sio lazima itoke kwa njia ya pesa, inaweza toka kwa njia mingi. Kuna several dimensions ambazo zinaweza fanya uone ya kwamba hai, naenda mbele ama narudi nyuma. Je, huyu Mungu bado ananipenda ama hanipendi? Hayo maswali ndio tumekuja tukuhakikishie ya kwamba bado kama unakiri ya kwamba Yesu Kristo ni Mwokozi wa maisha yako, you are still saved. Na bado Mungu anakupenda, na wewe pia una sababu ya kusimama imara na ujiambie ya kwamba sitang'atuka, sitatoka kwenye neema, maana Mungu bado ananipenda na hivyo mimi pia nitazidi kumpenda. Haleluya. Nataka tuangalie maneno fulani katika Marko 12. Marko 12 aya ndogo 30. Nitatumia tu mfano zile umesoma vizuri mingi kwa Biblia yako, na tutajifunza kwa hilo. Love for God. Mark 12 verse 30. Hiyo peke yake ndio tutasoma. Tukisonga mbele. Umepata?
Yeah.
Soma.
Nisome na Kiswahili.
Soma. Soma zote hata za Kikuyu, sisi tuna Kikuyu. Tuko sawa.
Nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote.
Correct. Just leave it there, servant. And you shall love the Lord your God. And you shall. Kuna some conditions hapo ambazo inaweza fanya the shall isitumie. You shall love nataka usome kwa makini kidogo. Kiswahili kinaanza na, Kikuyu sisi kinaanza aje?
Nawe
Nawe.
enda Mwathani Ngai waku na ngoro yaku yothe na muoyo waku wothe na gwĩciria gwaku guothe na hinya waku wothe.
Ehe. Amen. Hiyo ni andiko familia, lakini nataka ujue ya kwamba wakati neno la Bwana linaanza na and, inamaanisha kuna kitu kinaongezwa. Kunaye yale ambayo iko pale juu na unaongezwa vitu zingine. So wakati Biblia inaanza ya kwamba and you shall love the Lord your God with all your heart. Nataka niseme jambo moja kuhusu mahali ambapo tumesoma. Jambo ambalo ningependa ujue na ushike vizuri, amen, ni kwamba agano inapohesabu vitu vitatu kwako, inafaa ujue ya kwamba wewe kama Mkristo hauwezi tumia hizo vitu vitatu kudanganya. You can't lie. Maana inaanza na your spirit, roho yako. Agano inasema nini? Mlinde moyo wako kuliko vitu vyote, maana hapo ndivyo uzima inafanya nini? Inaanzia. So wakati agano inasema ya kwamba na upende Mungu, na inaanza na hiyo roho, inamaanisha ya kwamba Unapokaa kama mimi, kama Frederick hivi, ninajua nikisema ya kwamba nampenda Yesu, najua kama roho yangu inampenda itadhihirika within me, ndani yangu. Pastor, nisaidie hapo kwa Amen, thank you. Ndani yangu, ndani ya roho yangu, nikimpenda Kristo, sitahitaji eti mwingine aonyeshe. Kwanza ndani ya moyo wangu, and you, wewe mwenyewe, wewe mtu mmoja, na we mtu mmoja, na Mkristo kama mtu mbele ya Mungu wako, wewe ndio utajua ya kwamba je, roho yangu na Mungu kunaye upendo ama tunaenda tu na upepo ya watu wengi, eh? Maana Yesu anasema nini? Ya kwamba sio wote ambao wananiita nani? Bwana, Bwana. Na hata sio wote ambao wananena ya kwamba nampenda Kristo, wanampenda. Wengine wanampenda kwa sababu wengine kunayo kitu alimtendea, alimponya. Wengine wanampenda kwa sababu hakuwa na kazi akapewa nini? Kazi. Wengine wanampenda kwa sababu walinunua mbolina wakaanza kuzaa mbili mbili, mbili mbili, mbili mbili na wanaongezeka. Amen. Lakini huo upendo ni upendo ambao siku ambayo kazi itaisha, how will it be? Sitatoka. Siku ambao utaona kama sasa ng'ombe, mbuzi wamekomaa, wamefika mwisho wa kuzaa. Sasa wamefika mwisho. Sasa waongezeki. Haleluya. Upendo wako unajua unafaa ujiulize ya kwamba ni nini imenishikanisha na upendo hii? Ni mali hii ya dunia ama ni marafiki zangu? Lakini Biblia inasema kwamba and you shall love with your spirit. Roho yako ndani ya moyo wako lazima uone ya kwamba moyo wako degree gani, percentage gani inampenda Kristo. Swali moja nataka nikuulize ya kwamba familia yako wameletwa hapa, ha? Kama mimi wameleta yule Madeline Mama Precious hapa na mimi niko hapa. Katikati ya huyu mke wangu na Mungu, who is number one? Ya kwamba juu yule najua niliongezewa. Bwana asifiwe. Na hizi zote hizi mtaongea katikati ya wewe, between you, Bwana asifiwe, na yule mwana mtoto mnayempenda sana, because hata kama wakiwa mbili kuna mmoja anapendwa kuliko mwingine. Hata wewe kwenu ulikuwa pengine ulipendwa zaidi kuliko huyo, ama wewe ndio ulikuwa average. Kwa sababu inafanyika. So inafaa ujiulize ya kwamba kama vitu viwili vikiwekwa, kazi yangu ikiwekwa hapa na mimi na Mungu, ni gani inakuwa namba 1? Wazazi wangu akiwekwa hapa, hiyo hapo ndio ikifika the test ya roho yako inapimwa, moyo wako inapimwa. Na agano inaendelea kusema ya kwamba unapo soma hiyo 2:30 inasema ya kwamba your heart iko hapo, and with all your soul and with all your mind, your strength, nguvu zako. So hizi vitu vitatu lazima zidhihirishe ya kwamba zinampenda Mungu. Amen. Lazima ziharmonize, lazima ziendane pamoja, na sio kulazimishwa, sio kusukumwa. Ni ile ambayo inatoka automatic within you, ambapo hata unaona ya kwamba hata kama kumekauka aje, hata kama kumefurika jinsi gani, lakini bado sitamwacha Mungu wangu. Nitaendelea kuenenda mbele na Jehova aishie milele. Amen. If you qualify, kama umependa Mungu na hizi vitu vitatu ambazo tumeona mahali pale, then I want to assure you, nataka nikuhakikishie ya kwamba you qualify to be blessed by God.
Amen.
Ukiwa roho yako inampenda Kristo, then umehitimu Mungu huyo akubariki.
Amen.
Unahitimu ya kwamba huyo Mungu akuponye. Moyo wako inampenda, roho yako inampenda, nguvu zako unampenda.
Unahitimu, you qualify ya kwamba Mungu sasa ume. Amen. Hapo ndipo unaposimama imara na useme Isaiah 54 and verses 4, 53 verse 4 ya kwamba kwa kupigwa kwake nilipata kuponywa. Na hiyo uponyo because inatoka kwa roho ambaye inampenda Kristo. You qualify that the things of God akuachilie. Amen. Nasi jinsi ambavyo mtumishi wa Mungu alisema, nabii ulitoka mingi, zilikuwa mingi kwa watumishi wa Mungu. Na hizo nabii ambazo zilitoka baba wetu, unakuta ya kwamba unapokita na upendo halisi wa Bwana, nabii wako itatimia. In the name of Jesus. Maana hata kama itachukua muda gani, chenye Mungu amesema, amesema na itatimia. Lazima wewe first of all ukuje ujiangalie, ujione ya kwamba je, my spirit, roho yangu na nguvu zangu na maisha yangu, je, iko in harmony? Are we loving this God because he's God? Tunampenda kwa sababu yeye ni Mungu, ama tunampenda kwa sababu ametufanya tukaordiniwe tuwe wa pastor? Hiyo ukienda naye unakuta we are missing some mark. Amen. Wow. Mungu awabariki sana. Proofs, maana naona saa yangu inazidi kukimbia. Na before we go to proof of God's love, ya kwamba ni nini inaonyesha ya kwamba wewe kama Mkristo unampenda Mungu? Lazima ujue jambo moja. Huwezi kula chakula cha mtu mwenye haumpendi. Kwa mfano, unaishi pale nyumbani kwako na sisi tuko na majirani. Na huyu jirani hatuongei na yeye, hatusalimiani. Tunaonana kama adui.
Adui.
Siku moja amepika mukimo vizuri kabisa, amekaranga, akapak, akakuja naye ama amepea mtoto, pelekea mama nani hii. Ukichukua utaona kama roho yako na hiyo chakula zitashikana, zitakuwa pamoja? Haiwezi kuwa pamoja, kwa sababu kunaye mgawanyiko, kunaye separation fulani katika spirit. Roho yako na yake haziko kitu kimoja, haziko kitu kimoja. Sasa swali najiuliza ni je, kwa nini Wakristo wanakula chakula cha Mungu kama wanajua ya kwamba moyo wao hampendi? Utakula, lakini unapotoka pale unaulizwa ya kwamba je, pastor, ulikuwa unasoma nini? Nilikuwa nasoma Biblia. Gani? Hapo tu imeandikwa. Ni nini? Unajua sasa mwenye chakula hajaruhusu chakula ikae ndani ya moyo. Hajaruhusu chakula chake ikae ndani ya moyo wako kwa sababu upendo kuna mahali imepungua. Ni ombi langu ya kwamba we will add the percentages. Taomba Mungu ya kwamba tuongeze kuingia ndani. Dhoruba na mawimbi na mambo ambayo inatuvuruta nyuma ni mingi. Lakini licha ya hayo, wacha Mungu aitwe Mungu. Abaki Mungu. Yeye ni Mungu, muumba mbingu. Unajua hata ukisoma Biblia bado hajamaliza na kufanya kufanya kuumba. Uumbaji hajamaliza. The Bible inasema ya kwamba tu alipumzika, he rested. Inamaanisha wewe na mimi tunafaa tuendelee kuongelea na hiyo kazi ya ku create things. Amen. And you can only continue, unaweza endelea tu kama upendo halisi ya Mungu iko ndani yako na iko ndani yangu. Ndio unaweza fanya kazi yake iwe perfect in the name of Jesus.
Amen.
Kwa hivyo unafaa ujue you cannot eat this food na ikusaidie kama kati yako na mwenye chakula haiko sawa. Proof of God's love ni nini? Naonyesha kwamba unampenda. Tusome First John, Yohana waraka. First John chapter 3 and verses 18. First John chapter 3 and verses 18.
Watoto wadogo, tusipende kwa neno wala kwa ulimi, bali kwa tendo na Kweli.
Naomba hebu nisomee ile English yako inatoa vizuri. Ile English.
John 3.
John 3:18, First John. Sio Injili, waraka. Kuna huko mwisho?
Ulikuwa unataka version gani?
Okay, version haimata. The matter is the English.
The little children let inasoma Amplified. The little children, let us not love merely in theory or in speech, but in deed and in truth.
Na hapo hapo ndio nataka sana tushike wapendwa. Bwana Yesu asifiwe. Pastor, tusomee hiyo ya Kikuyu.
Twana twakwa, nĩtũtigagei kwendana na ciugo kana na kanua gatheri, nĩtwendanagei na ciĩko o tũkĩendanaga na ma.
Little children, let us not love in word or talk, but in deed and in truth. Kwa hivyo, proof number one, love in truth and in deed. Unajua tunaishi wakati ambapo uongo saa hii ni kama mimi naona inafaa iwe in the constitution.
Very true.
Umeruhusiwa tu kudanganya mahali popote wakati wowote. Because unaona hata mchungaji unajua kwanza hii ukivaa kwanza umeshajifunga.
Kabisa.
Eti uko kwa gari na uko na kola. Umejifunga.
Unajifunza.
Ya pili ni hii, hata kama una kola na uko na hii. Imeku. Ya tatu ni jinsi ambavyo umechukua hiyo simu. Pengine ni pastor amekupigia. Pastor akikupigia, the first thing ni mwathani Ngai.
Arosho.
Alafu utajibu nini?
Amen.
Imekufunga. Sasa jirani mwenye unakaa kando yake ameshajua. Nakaa na mlokole. Kando yangu kuna mwenye ameokoka. Pengine ni chair lady, treasurer, secretary, mama ni member wa kanisa. Tuko naye hapa wa committee. Ako hapa. Tuko naye. Basi aanze kuulizwa maswali, uko wapi? Uko karibu kufika wapi? Ama ndio gari imetoka Nyeri stage. Kutoka Nyeri stage. Na saa hiyo niko na nimeshapita Kiawara. Ningoje tu nipewe tu dakika 15. Bwana asifiwe. Kuna vitu zingine zinatoa ukweli wa Mungu ndani yetu. Zinakaa vitu ndogo ndogo. The Bible inasema ya kwamba mpende katika ukweli. Nataka kukuhimiza mpendwa wa Mkristo mwenzangu, tujifunze kusema ukweli. You shall know the truth and the truth shall set you free. Utajua ukweli na huo ukweli utakuweka huru. Tunene ukweli mahali popote huko, hata kama wewe ni Gen Z, kama nawaona hapa, nena ukweli. Fika shule late, sema mwalimu, nilichelewa kwa sababu nilipita na usingizi. Usianze kudanganya nilikuwa nimekuja hapa nikaweka baki nikaenda. Tujifunze kusema ukweli. Learn to speak the truth of God. Learn kuongea ukweli. Hiyo ni proof number one ambayo mtu atasema ya kwamba huyo akisema hivi ni hiyo. It will be a proof ya kwamba wewe ni msema nini? Ukweli. Tuanze kuache kudanganya. Tuache kudanganya. Wengine wanadanganya mpaka kwa nyumba. Naambia mama, hapo niliweka 500. 500 niliweka hapo juu ya meza. Hiyo 500 chukua ufanye, na hakuna pesa hapo. Pengine umeweka 200. Amen. Hiyo inapungua upendo wa Mungu katika safari yetu ya wokovu. Inapunguza, inakuwa chini. Tunaonekana kama waongo. Kumbuka Biblia inasema ya kwamba tumepewa washahidi. Tumezungukwa. Mshahidi wako namba 1 ukiwa nyumbani ni huyo mke wako. Tukiwa nawe kanisani, mimi ni mshahidi. Naangalia vile una behave hapa in the church. Ina prove ya kwamba kama kunaye what a report to be given, naweza peana. Amen. Tumezungukwa wapendwa. Kwa hivyo tuombe Mungu ya kwamba atusaidie ya kwamba ukweli iwe na ionekane katikati yetu, na ionekane katika maisha yetu. And the part B of it inasema kwa matendo. Matendo yako iko aje? Character. Unajua itapunguza upendo wa Mungu katika maisha yetu. Amen. Your love for God.
Matendo yako inaweza ongeza ama inaweza punguza. Naomba Mungu ya kwamba atatuneemisha ya kwamba we will love him in truth, katika ukweli. Na ambapo ile agano ambayo tulianza nayo Marko 12:30 ya kwamba mpende kwa roho yako, iwe ni ukweli. Roho yako iwe na ukweli ya kwamba nampenda Mungu huyu. Na katika matendo, in your deeds, whatever you do, whatever you say, amen, iwe ya dhihirisho ya kwamba unampenda Kristo Mungu wako. Lip service, Lip service, I prove the love of God, the love for God. I prove hii. Ndio ni maana nikwambia imba ile nyimbo kwa sauti. In your action, katika matendo na katika ukweli. Ionyeshe kwamba hakika unampenda Kristo. Amen. Wow, sijui kama mtu anapokea kitu. Tumpigie makofi Mungu wetu kama tunapokea kitu. Number 2, prove you will be obedient. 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 John Injili 14:21. Utiifu. Utiifu ni moja ile ambayo John the Gospel 14:21. Niko tu karibu kumaliza, karibishe baba wetu tumalizie pale. Yeye pia Mungu atampatia ufunuo mwingine. Ukipata soma John 14:21 peke yake.
He who has my commandments and keeps them, it is he who loves me. And he who loves me will be loved by my Father, and I will love him and manifest myself to him.
Yes. Pastor, tuangushie. Lugha ya mama inakuanga tamu.
Ũrĩa ũikaraga na maathani makwa na akamenyagĩrĩra-rĩ, ũcio nowe ũnyendete, nake ũrĩa ũnyendete nĩarĩendagwo nĩ Awa, na ũrĩa o na niĩ ndĩmwende, ndĩyonithanie harĩ we.
Amen. Yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye. Amri, command. The command ndio ile tumesoma pale ya kwanza. Mpende Mungu wako kwa roho yako yote. Amri. That was a command. Tuliamrishwa. Na Yesu anakuja ana confirm ile neno kwa kusema ya kwamba yeye aliye na amri zangu na kuzishika, kwa sababu unaweza kuwa na amri ya kumpenda Kristo, ya kufanya kinachofaa, ya kuzidi kumtumikia jinsi ambavyo inastahili, lakini hatuzishiki. Unakuta zinashikwa Jumapili, lakini kuanzia Monday, Tuesday mpaka Saturday mtu ameziachia chini kwa sababu anajua niko mbali na madhabahu. Amen. Na hii madhabahu ni kama inatembea pamoja nasi, maana tumeshashikana pamoja naye. Kwa hivyo mahali popote unakaa, mahali popote uko, hata ukitoka unaenda shambani, ujue ya kwamba wewe ni jamii teule, you are a royal priest. Amen. Wewe ni mtu ambaye inajulikana, mbingu anajua ya kwamba fulani ameokoka, anakiri. Kwa hivyo gano inasema ya kwamba yeye aliye na amri, aliye na command ya kwamba ya kumpenda na kufanya kinachofaa, huyo na ashike, ashike. Amen. Hapo upande ya kushika ndio saa zingine inatushinda. Utashika aje na saa zingine uko nyumbani, Mungu amekubariki na watoto wazuri, na wewe kati yao unaona kichwa kubwa wewe. Wewe kati yao unaona mbwa. Amen. Kuzishika amri za Bwana ni moja ya ishara ya kwamba hakika upendo wako kwake ni dhahiri.
Hello? Na inaendelea kusema ya kwamba yeye ndiye anipendaye. Haya si maneno yangu wapendwa. Si kuandika novel nikaweka hapa. Ni hiyo Biblia yako na ndio yangu. Hata ikitafsiriwa kwa maneno mingi, kwa lugha mingi, ni ile ile tu. Yesu anasema ya kwamba yule ambaye anazishika amri za Bwana. Tuombe Mungu atusaidie ya kwamba mahali popote tuko, kushika neno na kufanya kinachofaa iwe sehemu ya safari yetu, iwe sehemu ya hii wokovu. Ndio itakuwa na ladha, ndio itapendeza hata wale wengine. Maana agano inasema vizuri ya kwamba sisi ni taa, sisi ni nuru, ni mwangaza. Tunasomwa na tunaonekana kila mahali. Hatuwezi tukajificha. A city on a hill. Tuko juu ya mlima. Na hiyo wokovu ndio imefanya tuwekwa juu ya mlima ili tuwe mfano kwa wengine. Na tutakuwa mfano jinsi gani kama kile ambacho inafaa ionekane na itoke kwangu haitoki. Haitoki. Umevurugana na jirani, umevurugana mpaka tukikuja kusema ya kwamba kunaye amani hapa. Bwana Yesu asifiwe. Isianguke, usikubali hii wokovu idhiakiwe pande yako. Usifanye ichekwe upande wako. Wacha tu tuone zile za TV sarakasi, lakini mimi ikifika kwangu nifanye kinachofaa, nifanye kinachostahili. Ndio tutakuwa na nguvu ya kutoka pale nje. Maana tukitoka pale nje, akiangalia matendo yetu na jinsi ambavyo tunaenenda, wanasema ya kwamba hata kama wale wanaribu, lakini hawa kunaye Mungu. Mwingine anasema CF, shairi na anasema hakika Mungu wa CFF ni Mungu mkuu. Anaitwa Balozi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yeah, ni Mungu huyo wa CFF ni mimi nimeibeba na wewe umeibeba. Tunza huyo Mungu wetu. Wacha huyo Mungu atutetee. Ukiwa kule mlimani, pastor wetu, Pastor 91. Ukiwa kule mlimani, tunza, shikilia pale. Nikiteremka kule karibu na Alpajeta, nishikilie. Amen. Unasikia brother? Shikilia pale. By doing the right thing. Mama, umeitwa. Sasa wewe ni umeitwa kaitika. Ukiwa kule jua matendo. Shikilia. Tukikuja huko na injili, tuko na kuja na nguvu. Hatuanzi kuambia kwamba tafadhalini, tafadhalini. Tunasema naambia tunawaita katika jina la Yesu. Amekuja na kuwatafuta. Maana wewe pia umetutia na nguvu pale. Jinsi ambavyo umeshika jinsi ambavyo inastahili. So obedient inakuwa cha maana kwetu. Yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye. Naye anipendaye atapendwa na Baba yangu. So sio kitu ya kulazimisha ya kwamba Mungu naomba unipende, naomba ya kwamba Mungu kanipende, nishike mkono Mungu nipende, ionekane unani. Ianze kwako. Anza na wewe. Maana nilikupatia mfano ya kwamba yeye alishaanza. Upendo wake ilishatangulia. Kwa hivyo ni mimi na wewe tuifuate katika njia ya upendo. Ya kwamba yule ambaye anashika mimi nitampenda, na yule anayenipenda Baba yangu anampenda. Amen. Kumbe tumependwa na Jehova, tumependwa na Muumba mbingu na nchi. Jehova wa Israeli aliyepasua bahari ya Shamu anatupenda. Ai, mwamba ikapasuka anapopita. Jehova huyo anatupenda. Amen. Hatuna sababu ya kuogopa. Sisi ni wajasiri. Tunapendwa na Jehova. Mungu anatupenda. Hata ukiwa mgonjwa usione ya kwamba ni mwisho. Anayekupenda ni mponyi. Ni mponyi. Hata kama wakisema saa hii ni nini uko nayo, Bwana asifiwe. Jehova atakupatia. Yeye ni mpenda, anakupenda. Atakushika mkono. Atakutembeza katikati ya giza. Wakati marafiki wanatoroka, Jehova yu nawe. Unajua saa zingine unaweza kufika katika ile level Ayubu alifika. Kila mtu atoroke aende.
Waseme maneno mingi mabaya na mazuri, lakini mimi najua ya kwamba Mungu ananipenda, maana nimeshika amri, natembea na mwamba imara, Jehova wa Israeli. Yeye ni Nisi, yeye ni Rafa, Mungu wetu na Baba wetu anatupenda. Yesu anashua, anaconfirm na kwamba ukimpenda Yesu, Baba nakupenda automatically. Na namalizia pale chini ya kwamba nami nitampenda na kujidhihirisha kwake. Na kujidhihirisha kwake. Unajua saa zingine miujiza zingine baada ya kuomba usizilazimishe, zitajidhihirisha. Zitajidhihirisha. Unaona hata matoleo unaweza toa kana kwamba unapoteza, kana kwamba una faida. Lakini ubaya binadamu ni kwamba anataka atoke kwa basket, offering basket, na akifika hivi pale nje, pap, confirmed. Mungu atajidhihirisha kwa wakati wake. Give him time. Pe muda. Atajidhihirisha, ataonekana. Katika kila jambo ataonekana. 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 Naomba nisichukue muda mwingi. The last point, my brother, my sister, my mother, how do you prove of love of God? By giving. You stand with God's word. God's work. Standing with God's work. Giving. Giving. Hii ndiyo njia moja ya uzito ambayo Mungu aliweka ya kwamba iwe ni test kubwa kwetu kama Wakristo. Test kubwa. Love the Lord God with your heart and with your heart and with your heart. Zimeisha pale. Bwana asifiwe. Ni nini itaonyesha ya kwamba mimi nampenda Kristo? Jinsi ambavyo nimeruhusu wallet yangu iguze mbingu, iendeleze injili. Jinsi ambavyo nimekubali ya kwamba nitumike kwa sababu ya kazi ya Jehova. Kwa sababu, na ndio maana unaona amepanga vizuri. Bring all your tithe. Bring all command. Kwa sababu hapo unajaribiwa, je, upendo yako iko aje? Na tuliona mfano hapa. Tunaona jamaa alienda Amen. Mwingine anagawia Mungu ako na mbili lakini anasema hii quarter hii ingine ni sukari ya mtoto, wewe hujui mtoto anataka pampa. Amen. Kilicho cha Bwana mpe. Na uwe na kitu ambacho ukipiga magoti unaweza mdai. Na inakuwa confirmed ya kwamba hakika huyu ni mwaminifu. How do you give? Giving life yako iko jinsi gani? Jinsi gani unasimama na kazi ya Mungu? Ni degree gani na jinsi gani? Matoleo inaonyesha jinsi ambavyo unampenda. Amen. Mwingine aliniambia kwamba unajua mimi nilifika wakati wengine wananungunika kanisani. Wacha wanungunike. Na wewe unajua ni nini unafanya. Because upendo wa Kalvari huwezi pimanisha na mali ya dunia. Upendo wa msalaba huwezi linganisha na vitu za dunia hii. Kwa hivyo akikupea, stand to give, because hiyo inaonyesha ya kwamba how do you love him? How do you love him? Mimi nilikuwa kwa crusade fulani huko nikiwa Nairobi. Naona ubiri na unahubiriwa, mtu anakubali anatoa kiatu na koti hii anaacha hapo. Kwa sababu gani? Atoi kwa sababu ako nazo. Anatoa kwa sababu amekumbuka upendo wa Mungu. Amen. Ndani ya moyo wetu. Mimi sijui hii roho ya uchoyo ilianza wapi na itaishia wapi. Kanisa kumejaa wezi na wachoyo. Wezi. Ambapo hata jana tu ndio alilipwa, lakini leo hana. Tunaenda wapi na hiyo roho? That spirit haiwezi ikafanya upendo wa Bwana iongezeke. In the name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Sitasoma hiyo, unajua vizuri jinsi hii Bwana alitoa, akatoa mwanake.
Kipekee. Kwa nini wewe na mimi tuwe wachoyo? Kwa sababu ile ambayo Mungu ametupatia. Stand to give, prove that you love him. Onyesha ya kwamba unampenda, dhihirisha ya kwamba unampenda. Amen.
Amen.
Hai, mahali pale nimefika, naona kama nifikie mwisho. Ombi lako na langu liwe ya kwamba Bwana, ruhusu roho yangu ikupende zaidi, niongezee upendo. Hata kama nikipita kwenye moto, nitasimama kama Shadrach, Meshach na Abednego. Nitasema ya kwamba hata kama hawa Mungu wetu hataonekana, lakini upendo wetu kwako Bwana itaonekana. Haleluya! Nitazidi kumtukuza huyu Kristo, maana yeye alinipenda wa kwanza, nami nitasimama nimpende, na Bwana atupatie neema. Haleluya! Katika jina la Bwana nipigie makofi, nikaribisha baba wetu atusaidie mahali pale ibada.
Amen.
May God bless you.
Amen. Thank you so much.
Amen.
May God bless you so much.
Thank you. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ikiwa mtumishi wa Bwana patie makofi. Thanks so much, thanks so much. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niongoze kimaombi. Sasa. Naweza post video sasa. Bwana Yesu asifiwe.